عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. وبلغ الرسول النبي النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون، إلى آخر الآيات المقروءة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana maani japo kwa ufupi iliyokuja katika kitabu chetu kitukufu na Al-Qur'an Al-Karim, muendelezo wa sura yetu Ar-Rum, sura ambayo inatuonyeshea dira ya kwamba tegemezi letu sisi la kufanikiwa na nyenzo ya kuleta mafanikio ni kumtupia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtegemea kwa kila kitu na kumpokesha kwa kila kitu. Katika aya yetu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja hali za washirikina na kuarifisha hasa hasa wale ambao wanaokanusha, sasa akatuelezea inapowapata shida hawana pa kwenda, pamoja na kukanusha kwao wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, au tunaweza tukasema kwa lugha nyingine wanarudi kwa yule anayetoa kweli kweli au anayelinda kweli kweli, anayehifadhi kweli kweli, ndio anarejea huko. Wayunibuna ilayhi, na wanategemea kwake yeye. Wakishakuwa wameshikwa haswa ni haja na shida, lakini wakishakuwa wako vizuri, idha hum yushrikun, hawana habari kabisa, wanafanya yale mambo yanamuudhi Allah. Mwenyezi Mungu kila utakapofanya asi na kila utakapofanya dhambi alimuudhi kama vile utakavyomuudhi kwa kufanya ushirikina. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakitaki kabisa kufanya na yeye anayemshirika. Kwa hiyo aya zetu hizi za kutujulisha watu hawa wakiwa wanaokanusha kanusha na wanaokufuru neema za Mwenyezi Mungu, wakiwa wamepata jambo wanakimbilia kwake yeye. Fa idha khalasu minha raja'u ila sha'nihim, wakitatuliwa jambo lao wanarudi kule kule. Leo tunaona leo mtu atamuomba Mwenyezi Mungu, atamlilia siku, siku mbili, wiki, wiki mbili, mwezi, miezi, miaka. Akishapewa tu ile haja tayari bwana mkubwa ni yeye, wengine wote hawafai, hawajitumi, hawajitahidi. Wakati ajui hii yote ni taufiki min Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa raja'u ila shanihim, wanarudia katika majambo yao. Wa ashraku bihi al-awthan, wanafanya mambo ya ushirikina kwa kuabudu masanamu na mengineyo. Kwa hiyo baada ya yote Mwenyezi Mungu akatuonyeshea kufanya hivyo ni jambo ambalo linampelekea mtu katika sababu ya kupoteza nguvu bure. Bora ukishakuwa umeelekea kwa Mwenyezi Mungu uelekee tu, lakini ukiwa unaenda unarudi, unaenda unarudi, basi hilo ujue ni jambo la kujipotezea muda. Wakatwambia hapo, wa idha massa nnasa dhurrun, na pale yakiwapata watu madhara, da'u rabbahum munibina ilayhi, humuomba Mola wao mlezi, na hali ya kuwa wao munibina ilayhi, wenye kutubia kwake, wenye kurejea kwake. Thumma idha adhaqahum, kisha pindi akiwaonyesha Mwenyezi Mungu minhu, kutokana nayo madhara na uzito, rahmatan, akawapa huruma yake, yani kisha akiwaonyesha rehma, minhu, itokayo kwake hiyo rehma, idha fariqun minhum, basi kikundi miongoni mwa wao ambao walikuwa wakiomba kwa unyenyekevu kwa Mola wao wanafanya ushirikina. Kwa maana kwa mara kikundi miongoni mwa wao humshirikisha Mola wao mlezi. Na Mwenyezi Mungu katika ayatu hii kwenye dhara akatumia mas, kwenye rehma akatumia dhauq. Yote ni mambo mpito, mara moja tu pap pap. Mas kwa maana kugusa, kushika si kwa muda mrefu, hukumu yake inakuwa imeshapatikana kwa mas. Kwa maana kwamba haya matatizo yanayotupata sisi kadri tutakapotupata, basi muda wake ni mchache wa kutupata. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta taabiri kama hiyo, ay wa idha massa haula mushrikina alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, wanaojalia pamoja na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu mwingine, dhurrun, jambo baya, Yani manake akhadha fatra, jambo hili baya litamchukua kwa muda mdogo tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akabili kwa mas, yani kidogo, muda mdogo tu, likimpata tayari mwanadamu kashababaika na hana pa kukimbilia isipokuwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akukimbiliwa kwake akhlasu, yule mja akhlasu li rabbihim at-tauhid, anakuwa hata Firauni alipokuwa katika kutaka kughirikishwa alisema sasa amantu bi rabbil ladhi amanu bani Israil, sasa nimeamini yule Mwenyezi Mungu ambao wale wanaamini bani Israil, kwa sababu kashafika sehemu anaona hamna minzi yoyote isipokuwa kuelekea kwa wale wanamwamini hawa, na mimi nipate nusra. Hii ndio ilivyo mwanadamu akiwa na dhiki, haswa dhiki ya kweli kweli, anamkumbuka Mola wake. Shida akishakuwa sasa ameondoka katika ile dhiki na ile dhara, anarejea kama tunavyoambiwa. Thumma idha adhaqahum, kisha akiwa onjesha. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia adhaqa? Maana yake kadri utakavyokuwa wewe umetolewa kwenye shida na tatizo, unaona raha mwenyewe, unaona uzuri, basi ni muda mdogo tu. Ndio maana ikatumiwa kuonja. Kitu kuonja huwa hakikae muda mrefu, bado akitamania. Maana kwamba tukiwaonjesha wao zile rehma zetu, tukiwaonjesha wao rehma minhu, na hiyo imekuja takdim jala majrur wa sababu ifada takhsis, kwamba ni kwa Mwenyezi Mungu tu ndio inakuja kwamba mtu kumuondoa katika madhara, ndio maana ikatangulizwa. Ingeweza kusema kama idha dhaqahum rahmatan min, ingewezekana, lakini kwa sababu idha dhaqahum minhu, kwamba ukipata chochote, waman yakshifu sua idha da'ahum muttar, mtu amedharurika amepata janga, nani aliondosha hilo? Ni Allah. Kwa ndio maana kuhusika na yeye tu, usije ukadanganyika ukipata janga hata kuondoshea ni kiumbe au mtu mwingine. Yeye ni msaada kama transition ya kusahilishiwa wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwenyewe Allah akitaka hakifanyi chochote. Kama tulivyokuwa tumesema, kisu tabia yake kukata, moto tabia yake kuunguza, lakini vyote vinaweza vikafeli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, thumma idha adhaqahum minhu rahmatan, kisha tapowaonja wao kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa rehma zitokazo kwake, maana kwa kuwapa kidogo tu kuondosha tatizo, sababu Mwenyezi Mungu Mtume sasa hapa katuelekeza hapa duniani kile unachokipata si sawa na huko, huko ni mambo makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akaleta kule, akatumia mas, hapa akatumia dhau, kitu choonja kidogo tu ili uendelee kukitamani. Basi wao kwa hiyo kidogo wanaopewa na Mwenyezi Mungu bi rabbihim yushrikun, kwa Mola wao mlezi wanamfanyia washirika. Ai idha kashafa rabbuhum anhum dhalika dhurr, Mwenyezi Mungu akiwaondoshea hilo dhara, wafarajahu anhu, na amewapa faraja kutokana na wao hilo dhara, wa asabahum birakha wa khasbin wa saa, na wakapatwa na hali ya ukunjufu, hali ya wepesi, uzuri. Idha jama'atun minhum yushrikuna bih, watu katika wao waliosokumbuka sana wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo baya kabisa. Sasa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa vipi? Kwa namna gani? Mbona wamepewa msaada, wamepewa hali nzuri baada ya kuwa na hali ngumu? Kwa sababu liyakfuru bima atainahu, kwa kuyakataa. La mutathbitia, laysa ta'lilia. Liyakfuru bima atainahum, kwa vile kuyakataa tuliyowapa.
Kuwa wanafanya hivyo ndio maana yake wao wamekufuru. Fatamatta'u fasawfa ta'lamun, basi stareheni tu nyinyi. Fau sababia, basi nyinyi stareheni, tuendeleeni. Na hiyo wanasema ni nini? Ni amri ala nahi, kama vile unavyomwambia mtoto wako mara nyingine, baharini huko huko hakufai huko, nenda baharini tu, nenda baharini. Sasa maana yake unamwambia nenda, lakini ile sauti yako inaonyesha kwamba hutaki aende kwa sababu kuna madhara. Ndio hapo Mwenyezi Mungu fatamatau, basi stareheni, fasawfa ta'lamun, kisha mtajua baadaye. Fasawfa ta'lamun, baada ya kumaliza starehe zenu kwa muda mtaja kuona yatakwenda. Ndio Mwenyezi Mungu akatumia fasawfa, akatumia sata'lamuna, maana yake hapo kwa fasawfa mtaelewa kidogo, baada ya muda kidogo mtaja kuelewa nini natija kwa hayo mnayoyafanya. Kwa hiyo hawa kwa nini hawawezi kuwa wenye kushukuru pamoja wamenusuriwa kwenye majanga? Kwa nini wameokolewa? Ndio wale walikuwa wakipambana na mitume wakiwaita mitume nini wachawi, makuhani, wabaya. Kwa sababu ya nini? Wakiwa na shida vizuri wanamuona huyu bwana mashallah, lakini ile shida au ile jambo likitokea kama vile ilivyotakiwa kusaidiwa, wanamuita huyu mchawi. Maana kama haiwezekani akawa mtu akafanya namna hii. Sasa na wanadamu wenye kufanya hivyo wanakuwa na hii hali ya kufurani, kwa maana wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu wanakufuru kwa vile kuyakataa. Maana kufuru maana yake ni kukataa jambo. Imam Bukhari ameweka mlango wake katika hadithi akasema babu kufri duna al-kufri, kwa maana kitakuelezea kufru sio saa zote ni kutoka katika mila. Kufuru nyingine waweza wewe ukawa unakanusha tu neema za Mwenyezi Mungu, lakini haujatoka katika mila. Kwa hiyo manake hawa wamefikia hali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, liyakfuru bima atainahum, kwa kule kukataa kwao. Mwenyezi Mungu anasema bima atainahum, kwa yale tuliowapa wakakataa, ndio maana wakaweza kushiriki kufanya ushirikina na kufuru. Basi fatamatau fasawfa ta'lamun, stareheni, lakini mtakuja jua hicho mlichokistarehe kina tija kwenu au hakina. Ay fayajhadu ni'ami, walikanusha neema zangu juu yao, wa ihsani, na ihsani yangu, mpaka wakafanya yale wanayotaka. Fa inna lahum yawman, hakika wao wana siku nuhasibuhum fihi, tutawahesabu, thumma yukhadhuna bin nawasi, kisha watachukuliwa na kutumbizwa katika moto. Ay fatamattau bima atainakum min arraha wa saa ni'ma fi dunya fama hiya illa uwaiqati bas qasira, haijakuwa hiyo starehe ya dunia ile basi muda tu mchache, kisha fanyaje? Thumma utarejeshwa. Thumma hada anasema al-amru litahdid, fasawfa ta'lamun, fatamattau fasawfa ta'lamun. Haddada subhanahu wa ta'ala bi an yatruku hadha al-fi'l, waache jambo kama hili, lakini wakaendelea na kulivu wao. Ruya an ba'd as-salaf annahu qala wallahi law tawaadani harisun darbu lakhaffat fihi fakaifa walmutawa'idu huwa Allah.
Alladhi yaqulu lishay'in kun fayakun. Wakawa anasema wewe waliotangulia, empiga picha kwamba mtu akikuwa amekuwekea ahadi au jambo akawa si mtu, ni mtu haris tu, mlinzi au mtu anasimamia jambo yako yoyote tu yale, akakupa ahadi kama hiyo kwamba utakuja kuona. Sasa piga picha kwamba anaokuambia kwamba utakuja kuona ni Allah subhanahu wa ta'ala. Falmutawaidu huwa Allah. Vipi jambo hili lilivyo? Kwa hiyo wakawa siku zote wao wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa hofu waliokuwa nayo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha nakara kwa wale washirikina na kuwakana na yale ambao waliohtalifiana min ibadati ghairihi bila dalil. Faqala subhanahu wa ta'ala, am anzalna alayhim sultana, au tumewateremshia hoja, tumewateremshia dalili, tumewateremshia vitu ambavyo wanaweza kutueleza kwa nini wanafanya hivi. Fa huwa yatakallam bima kanu bihi yushrikun, hoja ambayo kwayo ndio wanafanya ushirikina. Au kwa sasa tumeshusha, kuna kitu tu tumewashushia wao, kama vile kwa fezei na kuwazii kwa yale ambao wanayafanya, kwamba wamepewa authority na nani kwa kufanya hivyo. Ay anzalna ala haulai alladhina yushrikuna fi ibadati, tuwashushia sisi hawa ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, labda mwongozo wote unaoashiria wafanye hivyo, ndio makusudio. Labda yushushwa kitabu fihi tasdiqun lima yaqulun wa irshadu ila haqiqati ma yad'un, lakini yote hayo ni habaan manthura, hakuna chochote wanachokidai na wanachosema, wanasema kwa sababu ya hawa nafsi yao tu. Ndio maana wameweza kuambia kwamba am anzalna, au kufanya hivyo, na hapo imetumika am, haikutumika au, kwa sababu ya nini? Taghriri jinsi suali. Huko aliambiwa kwamba wakipewa nafasi mara wanakengeuka, na huku hawajapewa jambo lolote la kujiaminisha kwenye hayo wamekengeuka. Kwa hali zote manake ni mbaya. Ingekuja kwa au ingekuwa ni tafsiri ya suali lililotokea mwanzo. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu hataki mambo kama haya wayafanywe wanadamu. Ndio maana akauliza kwa njia ya kuonyesha kwamba mmeambiwa na nani nyinyi? Istifhamu inkari. Kwa maana yake nyinyi hatujawashushieni nyinyi kitabu wala jeshieni sisi muongozo wote mpaka nyinyi mkawa sasa mnafanya hayo mnayofanya. Kwa nini msifuate muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kuambia au tumeteremshia nyinyi hoja ambayo kwa hiyo hoja ndio mnafanya ushirikina. Kisha Mwenyezi Mungu anageuza hali ya kuonyesha wanadamu masikitiko yao yako vipi. Sasa wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha, na watu tunapowaonyesha rehma zetu huifurahia, tunapowaonyesha huruma, tunapowekea mipango vizuri. Ay innal insana idha rukiba fi tabi'atihi al-farah wal-batar hina tusibuhu an-ni'ma, wakati pale inapompata neema basi huona raha kweli, hata anaweza akahisi kwamba shida hakuna tena. Kama vile kimpata shida huhisi raha hakuna tena. Hiyo ndio hali ya mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa alipotuambia wa idha adhaqna an-nasa rahmatan ila akhir aya, anatudhihirishia tabia zetu kwamba Mwanadamu tabia yake ndio hii, wajibilati, na maumbile yake. Yeye siku zote anataka awe na kitu kizuri, aachiwe, asielekezwe kukitumikisha au kukishukuru kile ambacho alikuwa amepewa. Kwa hiyo wakifanyiwa hivyo, ukiwasibu uovu sasa, Mwenyezi Mungu anaendelea katika kutuambia hapa, wa in tusibuhum sayi'atu, na ikiwapata sasa uovu au ubaya kwa iliyowatanguliza mikono yao wenyewe, manake bima qaddamat aydihim, kwa yale waliotanguliza mikono yao wenyewe, idha hum yaqnatun, mara wanakata tamaa, mimi ndo basi tena sifanikiwi tena mimi, mbuzi wa maskini azai bwana, mti uliopinda kivuli chake akinyooki. Mengi utasema kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuwa na thiqat billah. Hiyo ni tabia ya wanadamu, lakini ukiishinda tabia ukaenda katika uhalisia, hapo ndio kwenye kufaulu, kwa maana ya kwamba ukapewa ile neema ukaishukuru, na ukachukuliwa ile neema ukaendelea kushukuru. Kwa hivyo kwa Nabii Allah Ayub alioza mwili mzima kwa mtihani wa Mwenyezi Mungu, lakini akaendelea kushukuru. Mwisho kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, lisani basi, kiniachia ulimi naweza kutaja inatosheleza. Kwa kuwa alishukuru mwanzo wa neema, akashukuru na mara ya pili, Mwenyezi Mungu akamrejeshea neema yake. Kwa hiyo tunatakiwa kama sisi ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumebainishiwa tabia yetu, sio wala tujijue tu, maana yake ndio tujibadilishe, tupambane nayo tabia mbaya kama hii isiweze kutupotosha katika yale anayotaka Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wanadamu ukishaonja jambo wanasema khalasi, wanafurahi na kujifakhiri pasina kukumbuka walikuwa wapi. La yaquluna dhaba sayiatu anni, wana imeshaondoka matatizo, maisha yamebadilika tena. Innahu la farihun fakhur, anafurahi hapo anajifakhiri. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihat, wakafanya mema. Wale tu ndio wanakuwa hawana vishindo, hawana majambo mabaya, wao hali zao siku zote ni hizo hizo, hawana tabu. Ndio Mwenyezi Mungu alivyowasifu katika sura nyingine. Baada ya kukanusha yale ambayo yatawapata watu na kukata kwao tamaa kwa yale madhara ambayo wako nayo, Mwenyezi Mungu anawauliza istifhamu ya kuwawekea zaidi, awalam yarau, hivi hawaoni anna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, humkunjulia riziki yule amtakaye na uifinya au iondoshe riziki amtakaye. Hivi hawalioni hili? Hawamuoni Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na umdhikisha amtakaye? Hii ndio hali ya Mwenyezi Mungu. Je, hawaoni hawa watu wanaofanya ujeuri mbele ya Mwenyezi Mungu? Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, bali ni kitu ambacho kinakuondosha wewe katika ile laini Allah Subhanahu wa ta'ala anataka. Kwa hiyo siku zote unataka uishi baina al-khawfi war-raja. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika katika hayo tuliyokunjua na kueleza Itnab kwa urefu, ndani yake kuna uzito mkubwa na faida kubwa. Hizo ndio maelezo au tunaweza kusema ni tafsiri kwa uchache ya aya zetu hizi, aya 33 mpaka 37. Kwa Mwenyezi Mungu anatubainishia tabia ya mwanadamu na hali zake za masaib, kwamba akitatizika anaelekea kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli kwa dua na kulia. Akishapewa huyo hana habari na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili kuwa kati na kati tusiwe kumkosea Mwenyezi Mungu wetu, tujitahidi kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele katika kila jambo tunalotaka, kila jambo bighairi istithna, pasina kuvua chochote. Tunajifunza nini kwenye aya zetu hizi? Tunajifunza vitu vingi sana ambayo inahitajika kwa kila mmoja kuzingatia na kuyafanyia kazi ambayo tunajifunza kupitia sura yetu hii kwenye aya hizi. Upande wa kiakida tunapata kujua kwamba kuna uwajibu wa mtu kutakasia matendo yake daiman, na sio katika mambo ya shida tu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam taarrafu fi rakhai ya'rifuka fi shidda, mtambue Mwenyezi Mungu, jipendekeze, jionyeshe kwa Mwenyezi Mungu katika raha, hali ya raha na furaha. Itakuja hali ya shida, Allah anakunusuru automatically. Kathiru minan nasi alana yaljauna ila Allah inda almasaib, wengi kwenye shida ndo pia sihaba, alhamdulillah, pia ni mwongozo kwenye shida ukona animkimbilie Allah, alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo, pia ni sehemu, lakini kinachotakiwa kuazimia na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa kila kitu. Unapoazimia kitu, Mwenyezi Mungu anakufungulia, unapata baraka za wazazi wawili, basi jambo linakwenda kwa wepesi. Kama vile katika mambo yetu ya kidunia, mtu akiumwa au amekaa kutokana na kazi yake au khasira fi tijara, badaa yukthiru min ad-du'a was-salah, ataanza kukithirisha dua, maombi mbalimbali, lakini kwa lengo la ayatahasana umuru, basi lakini mambo akimtenyekea hayupo, anamwacha Mwenyezi Mungu. Sasa ile haitakiwi. Ndio maana Mtume akatuambia katika riwaya ya Imam Ahmad kwamba taarraf ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shiddati, Mwenyezi Mungu atakujua wewe ukipata tatizo tu anakunusuru na anakujua. Jambo la pili tunajifunza kwamba ashirku la dalila alayhi bal huwa iftira'un ala Allah. Ushirikina hakuna dalili yoyote inayothibitisha kwamba hili ni jambo sahihi, bali ni uzushi na majambo yaliyoanzishwa kwa kumtoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hakuna kitabu chochote katika vitabu vya Mwenyezi Mungu au mtume yoyote aliyoleta sheria ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, bali wote wanakuja kwa tauhid moja tu. Allah anatuelezea katika Anbiya kwamba wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayka. Jibril anasifiwa kwamba hatukumtumiliza si mtume kwako kabla yako isipokuwa awe yeye anafanyaje? Anakuletea wahi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, alete wahi kwa mimi ni mmoja tu, wala sishirikishi sehemu yoyote. Jambo la tatu katika mambo ya kiakida tunajifunza kwamba au tunapata darasa kunutu min rahmatillahi min sifati alkafirin, kukata tamaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu ni katika dalili za kukufuru, katika dalili za kufuru.
Almumin la yayas, muumini hakati tamaa, bal ya'lamu anna kulla shay'in biqadarillah, anakuwa anajua kwamba kila kitu ni kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Hata usijapata leo, kesho nitajaribu tena, kesho kutwa, mpaka kidogo, mwishowe anakipata kitu kama kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulikongoea hilo akasema, a'dhamu nnasi balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthalu, kama alivyosema Tirmidhi. Kwa lazima uonjwe mtu. Akasema kwamba wale wazito sana wa mitihani nani? Wanachuoni, kisha mfano wao wale anbiya, mitume. A'dhamu nnasi balaa anbiya, mitume ndio wana matatizo na mashida makubwa makubwa. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha watu wanafuatisha sasa kutoka huyu huyu kutoka shida na matatizo mbalimbali, ambao mara nyingine mitume kwa kuja kutangaza neno la Mwenyezi Mungu huwa hawaaminiki, wanafanywa ni maadui. Upande wa kifiki tunajifunza kupitia aya zetu hizi tahrimul qunut wal ya's min rahmatillah, uharamu wa kukata tamaa na kuvunjika moyo katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu naye Sura Az-Zumar, ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie enyi waja wangu ambao wamepetuka wamefurutu ada katika nafsi zenu kufanya maasi, basi la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kutokana na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, kifiki tunapata kuona kwamba ujubu shukrullah, ujubu shukrillahi ala ni'ami wa adami ghurur wa adamu al-ghurur biha, yani ni wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu katika neema ambayo anatupa sisi na kuacha kuingia ghurur kutokana na hizo neema. Alfarahu bin-ni'ami matlubun, kufurahi na neema ni kitu kinachohitajika, lakini la budda an yakuna makrunan bishukri, hakuna budi iwe sehemu ya kudhihirisha tu shukrani yako na isiwe mujarradi tu umetoka kwa ile furaha. Furaha ina utaratibu wake na nidhamu yake. Mtume sasa katika riwaya ya Tirmidhi anasema, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafi fi jasadi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya. Huyu mtu akiwa na hali kama hizi ni sawasawa amekusanya dunia yote ameiweka kwake yeye pale. Kwa hiyo na sisi tunataka tujitahidi katika kutafuta darasa kama hiyo. Jambo la nne, alibtilau bidharra wa sarra ikhtiyaru min Allah. Usibabaike ukaanza kuhisi kama fulani aliniangalia bwana, au kwa miaka mingi hajaja amekuja watoto wote wanaumwa hapa. La, biyadillah, kila kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man asbaha minkum aminan fi sarbihi mu'afan fi jasadihi inda quti yawmihi fakana mahizatu lahu hizat lahu dunya, sasa amekusanyiwa dunia yote. Na pia jambo la tano, alibtila bidharra wa sarra ikhtiyaru min Allah, ni uchaguzi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almu'min yubtala binni'ami kama yubtala bimasaib, mu'min anaonjwa kwa mabaya na pia anaonjwa kwa mazuri. Wal-ikhtiyaru haqiqi huwa kayfa yatasarrafu fi halatayn mithlu Qarun ubtuliya bimali lakinahu lam yashkur lillah kaannahu masiruhu alhalak. Katika upande wa kijamii, aya zetu zinatusaidia kwamba tuache ubaishaji, adamu al-ghurur binyami wa adamu tahassul ala niqam.
Tuache namna ya kughururika na neema tulizonazo hapa duniani, au kupata hasara kwa yale mashida madogo madogo, sikitiko na kujuta kupata hasara mambo madogo madogo. Haitakiwi uwe hivyo muumini. Kijamii kwamba inahitajika wawepo watu maalum wanayofanya mambo kitawazo na kushukuru neema na sio kukufuru neema. Tunaambiwa kwamba almujtamaa mu'min, ile jamii yenye kuwa na imani ya kuwa mutawazin fi hali raha wa shida, inakuwa mambo yake hapo kati na kati, katika time ya kipindi cha raha na kipindi cha ugumu. Fala yatakabbaru fil ghina, hawafanyi kibri kwa sababu wanacho, wala yayasu fil faqri, na wala wakati tamaa katika ufakiri. Yauma ma, siku moja tu watatoka. Manake baadhi ya jamii ikizidiwa riziki, basi wao wanabadilika na kuona wengine wote hao katika namna nzuri. Jambo la sita tunalipata katika mambo ya jambo la pili katika mambo ya kijamii, ujubu tarahum wa taawuni baina nnas. Tutakuwa tuonane huruma kwenye jamii zetu. Ndio aya inatufundisha namna hiyo. Mwenyezi Mungu anatuonea huruma, tuna matatizo anatuondoa, akiturudisha tunarudi tena kule kule, lakini hachoki Allah, azidi kuomba, tukirudi tukimwomba aturejesha. So madam hujafa wewe, toba iko wazi, toba iko wazi. Allahu yaghfiru liibadi au yakbalu tawbata abdihi ma lam yugharghir, bas maadamu hajatoka roho yake hajafika kwenye koo lake anakubalika. Kwa hiyo atakuwa tuishi kwa kuonena huruma na kusaidiana. Sasa unaweza kujiuliza, je, lipo hili kwenye jamii zetu? Bima anna rizqa biyadillah, kwa kwamba riziki katika mikono ya Mwenyezi Mungu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kabdhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falal aghniyai an yu'inu bas fuqara, wale wenye uwezo wasaidie tu mafakiri. Lianna Allah qad yughayyiru hal al-insani fi ayi lahdha, Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha hali ya mtu time yote ile. Na Mtume sasa kashathibitisha hilo katika riwaya ya Imam Muslim kwamba ma naqasa malu min sadaqati, haipungui mali bwana, kwa kuwa umetoa sadaka ndio ikapungua, haipungui. Ile ni fikra zako za kiduniani, lakini kila unapotoa manake ndio unajiwekea hata kwa kitu kidogo, manake ndio unajiwekea mbele ya Mwenyezi Mungu thawabu zako. Jambo la tatu tunatuambia kwamba tuwe na hadhar min taalluq bidunya wa nisyanu al-akhirah. Tusifungamane sana na dunia kisha tukaisahau akhera, kwamba tutaenda kuulizwa na kufufuliwa, kwamba haoni Mwenyezi Mungu hufungua riziki ya mtu na wala uichukua. Kwa hiyo alfarahu bidunya wahdaha duna tafkiri fil akhirah yajalu insana yakulu muhimmati alhaqiqa. Kuangalia dunia tu kuna kutenga muda ukakaa unaiwaza na kufikiri nini akhira yako, basi mtu kama huyo atatoka katika hali iliyokuwa nzuri ambayo ridhiao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabili, kuwa hapa duniani kama vile gharibu, mgeni, hujui lolote, hujui chochote, au abir sabili, kama mpita njia. Hapo ndo utaweza kufanikiwa katika maisha haya. Kisiasa pia tunajifunza kupitia aya zetu hizi kwamba arrizqu laysa biyadil hukami au al-aghniya bal biyadillah. La, hili ni jambo gumu watu kuamini kwamba riziki sio kwamba iko mikononi mwa wale wakwasi, na sio kwamba iko kwa wale ambao tunaona ndio viongozi, mahukumu, mahakimu, bali ipo na maeneo mengineo kama vile kwa watu wa kawaida kawaida, matusaidiane. Almuslimina an yathiqu, Waislamu watakuwa wawe na yakini kabisa anna rizqa yati min Allah, kwamba riziki inakuja kwa Mwenyezi Mungu. Wa inna majula fulanu sababan, bas amejaliwa fulani kuwa ni sababu, walaysa min alhukumat au tijarat fakat, bali pia Katika upande wa dini wanahusika katika jambo kama hilo. Kama wengine wanaweza wakaitakidi kwamba maisha yao hapa duniani ta'tamidu ala qararati iqtisadia, zinategemea na karari za Saudia. Almuslimina an yathiqu anna arrizqa ya'ti min Allah wa laysa min alhukumati au atijarati faqat. Kama wazi watu wanavyoitakidi mambo ya kiiktisadi na mengineyo, bainama haqiqa anna Allah huwa alladhi yabsutu wa yaqdiru. Tunaambiwa pia katika mambo ya siasa, ad-duwal kull tazdahiru bitaa lillahi wa tanharu bil maasi. Leo tuiangalie Saudia yetu, pamoja na utajiri kwa nayo, lakini inaanza kubabaika na kuyumba kwa sababu nini? Yale maasi yanavyoingia. Na ndio mentality zetu zilikuwa zimepelekea, kwa sababu kule ndio Kaaba ipo, ndio kila kitu tulitarajia wao wawe mfano, lakini mara nyingine nchi nyinginezo zina mfano mzuri kuliko wao. Kwa hiyo yote ni nini? Kwa sababu zile dola zile nchi tazdahiru bitaa, inakuwa inamea inakuwa, lakini watanharu bil maasi, na inaporomoka na nini? Na maasi. Ukisoma tarehe nyuma nyingi sana zimeshukuru neema Mwenyezi Mungu walikuwa vizuri, lakini ilipokuwa imefanya tughyan, Mwenyezi Mungu aqabahum bizawali, akaondoshea yale mambo. Ukiangalia katika mithul faraina wa Ruman, intahat bisababi tughyanihim wa dhulmihim. Bas kwa tunatakiwa kwamba kisiasa al-adlu fi tawzi'i al-arzaqi ni sababu liistiqrar mujtamaati, watu wanaungana wakawa wanashirikiana, basi ni jambo ambalo linahitajika watu kulifanya, washirikiane ya mawarid na masadir, kipato, income inayokuja. Hii yote tunafundishwa na kitabu chetu kilikuwa ni Qur'an Karim. Mtume sasa naye alituambia inma ahlaka alladhina qablakum annahum kanu idha sarqa fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha sarqa fihim ad-dha'ifu aqamu alayhim haddi. Hii ndio ikapelekea kukaa kuna kinyume mbele katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu aturudishie hali zetu, tuweze kuwa ni watu ambao tunaangalia sana nini akitakacho Mwenyezi Mungu Subhanahu, na sio tuangalie sana nini kinachotaka nini nafsi au kuridhishana. Mtu anayotaka kuridhishana mara nyingi anapomoka, na mtu anataka kumridhisha Mwenyezi Mungu anatoa ikhlas, ananyanyuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuasa katika hizi kwamba tukipata majanga, Mwenyezi Mungu akituokoa tutumie fa idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'siyata tuzilu ni'am. Ukiwa katika neema ichunge ile neema, kwani ukikufuru na kwenda sivyo ndivyo kwa kufanya maasi, ile neema itafanyaje? Itaondoka. Ndio mara nyingine tunaambia hii ni adhabu au mtihani. Mara nyingine unapewa adhabu kwa sababu ya kufuru kwako, ile neema inafanyaje? Inaondoka. Allahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa haya machache tuliyokumbushana, abariki tuweze kuyafanyia kazi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma dhi qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bil khair wa nukhfa kulla shar. Rabbana wasih lana kulla shur wa qirra bir ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun, تأتينا رسل منون، واغفر أسر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعنا والوفاء، بكتاب فيه الناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. عليم سر وأخفى مستجيب دعواتي، ربي فإن علوما لا وحل عنا المشكلات. Alhamdulillah rabbil alamin. Ahsantu, mashkuri, ma'juri.